Mimi naona hawezi kubadilikia.
Hata mimi siwezi kumbadilikia.
Baby Nai anapenda kweli kweli. Yaani anaona kwako yani kafika.
Hata mimi kwake nimefika.
Yaani anibadilikie baadaye tena kashapata gari nzuri hama anaona Baby Nai yule hafai kuwa kwenye gari. Anachukua mtoto fulani hivi amazing, si ndio unajua.
Sasa ingekuwa ni mimi kumbadilikia kwenye hama, si ningekuwa nishambadilikia kwenye EST ambayo niko nayo sasa hivi.
Yeah!
Ningekuwa tayari nisha change. Lakini almost bado niko vile vile.
Kwani Baby Nai siku ya kwanza ulivyokutana naye alikuwa na muonekano vipi? Hadi ukamchanganya hadi ukashindwa kumtambua kwa sababu alikuwa anatembea na bango nini na nini, alafu amevaa shela. Siku hiyo alikuwa amevaa vipi?
Siku ile alikuwa amejikwatua. Alikuwa ametia fora, alikuwa amejikwatua. Kuna namna fulani alikuwa mrembo, Tanzania princess akiwa yuko kwenye harusi ya kifahari.
Kuchanganya.
Alinipagawisha kwa namna moja. Unajua tena mwanaume sisi tunaweza kupagawa kuanzia kwenye kuona pale. Kwa nilivyoona kweli nikashtuka, nikasema ah.
Sasa kama ndio yule mwenye shela.
Nikasahau ndugu yangu. Umeona? Kwanza mimi kwenye shela niliangaliaga kidogo tu nikasema ah, jamaa wangu mmoja kanionyesha angalia Tanzania ilivyoisha. Huyu dada anatafuta mke, nikasema fala huyo. Fala tu nimefanya kuminya ile neno nilisema siku ile. Siku ile nilisema neno zito zaidi. Sema
Wewe liongee tu, liongee. Liongee.
utapiga ti.
Liongee.
Ah, atakuacha bwana.
Hata niache wala. Umeona? Nikasema huyo nani tu huyo. Zake. Sasa
Ah, unamtukana nani mama yangu?
sijafanya hivyo. Sasa ndio hivyo, sikumzingatia sana. Kwa hiyo nilipokuja kukutana naye na nini? Kwa hiyo ni kitu ambayo ilikuwa imeplaniwa kwa namna ya sisi bila kufahamu. Yeah.
Kwa hiyo siku ya kwanza tu alivyokuchanganya ukaona sasa ukafuta yale makosa yote.
Yaani kuna watu
Yeah, mimi wananichanganya wanawake wengi. Wanawake wengi kabla sijampata Baby Nai wananichanganya wanawake wengi sana. Kwa hiyo akinichanganya yoyote namwangalia, afu nikiona ananizingua, mimi ni mtu ambaye nimevunja mahusiano yangu mengi kwa muda mfupi sana. Mimi naweza nikaingia kwenye mahusiano alafu kesho nimeyavunja na siona hasara.
Lakini kwa Baby Nai hapo tuna muda gani?
Tuna muda, tunaelekea miezi mingapi sasa hivi? Miezi inaelekea mitano, sijui sita.
Oh.
Mingi hiyo.
Lakini hapa ndo tumefika.
Mimi mpaka mtu nikikaa naye hiyo miezi kadhaa ujue ana kitu kichwani. Wanawake wengi mimi nawaachaga kwa sababu vichwa vyao vingi vinakuwa viko empty. Yaani wanawake wengi vichwa vyao viko empty.
kabisa ni pipa.
Wengi, 90% ya wasichana wadogo kuanzia miaka 30 kushuka chini wako empty.
Pipa.
99% ya wanawake. Unaweza, kuna siku mimi nimewahi kuwa karibu na msichana. Nina plani kabisa nzuri na huyu dada. Nikasema huyu dada, hebu ngoja nisogee naye tufike mahali huyu mimi nitamuoa. Umeona plani zangu zilivyo kubwa. Siku hiyo nimemwalika sehemu tupate hata lunch, kaja na mashoga zake 6. Alafu mwisho wa siku ananiambia nipe basi shilingi 10,000. Nikampa shilingi 10,000, nikamwambia sawa tutaonana. Hatujawahi kuonana, ananiona kwenye TV, ananiona kwenye media. Hatokaa akaniona. Kwa sababu nilipokuwa na plan mimi na mawazo yangu ni tofauti na yeye. 90% ya mahusiano niliyovunja ni kwa sababu ya akili zao wanawake wabadilike.
Hawa wanawake wapo wengi sana tena especially wale wanaoishi uswahilini, wanakuwa wanaitwa na mashoga.
Hapana, sio uswahilini tu. Unajua wanawake wengi sasa hivi wameingia katika kufanya umalaya, lakini kidogo umalaya umechange. Unajua eh? Umalaya umechange kidogo, uko kivingine. Wanasema kudanga. Ehe, ndio ile mtu unamuuliza mambo vipi, poa. Mtu kweli nimeomba namba yake, anajua kabisa nimemtafuta kwa sababu ninahitaji mahusiano na yeye, kuwa karibu na yeye. Anajua pale pale nilipoomba namba ya simu. Lakini unamwambia okay, lini una nafasi tuonane japo tuzungumze? Anakuambia nitakwambia. Si ndio eh? Wengi tunaambiwa hivyo, nitakwambia. Alafu ile nitakwambia, kumbe anataka wewe uhangaike kumwambia sasa lini, sasa lini, alafu jibu lingine tena atakwambia sina nauli nitumie. Either aje au ukimtumia nauli shilingi 5,000 10,000 aone ni ndogo asije, si ndio eh? Na akija mtakaa mtazungumza, wiki ijayo atakwambia tena nitumie basi, na shida 20,000 basi nitumie basi 20,000. Fuck. Huo ni ujinga. Na mimi siingii kwenye mahusiano kama haya.
Wanaume wengi hawapendi kuomba hela, sijui kwa nini. Hivi kwa nini wanaume wengi hawapendi kuomba hela?
Hatupendi kuombwa hela kwa sababu sisi hatutaki kuombana hela.
Ila
Hela, listen, mimi mwanamke nikimtaka, mwanaume anaweza akakupa kila kitu ambacho wewe hata haukuwa unakitaka. Akakupa ili mradi akutumie siku hii Siku moja. Sasa mimi sitaki kumnunua mtu, sitaki kumtumia tu mtu, nataka mtu tuwe kwenye mahusiano. Sasa ananipa uoga kwamba nisipokuwa na pesa siwezi kuwa naye. Na mimi najua ni mtu ambaye nina plan. Naweza nikawa nina milioni 1 kweli, lakini ile milioni 1 hakuna hata shilingi 200 ya mimi kuitumia ovyo. Maanake utaniambia naomba shilingi 10,000, sina 10,000 ya kukupa. Kwa sababu naomba na watu wangapi? Ile hela unajua mimi nina plani nini? Hebu nipe niambie bwana, kuna hii issue ya 500,000 hapa, mimi naona kama tukifanya hivi hivi mimi naweza nikasimamia. Sasa unaniomba 10,000 badala ya kuniomba hela kubwa ili tufanye kitu. Mimi natumia akili ili maisha yangu yaende. Na ninavyozidi kuitumia akili yangu vizuri, hadi yale mawazo yangu yanaingia kwenye DNA zangu, watoto wangu wakizaliwa watakuwa na hizo hizo fikra.
Haya mambo yote Baby Nai hana.
Baby Nai anaweza kaniomba hela, lakini huwa ana sababu maalum ya kuniomba hela. Na hela anayoniomba, akiniambia hela kama anataka kiasi kadhaa, mimi huwa ninaangalia lile wazo lake na kulizalisha zaidi kiume, na natia nguvu zaidi hata yeye aliyokuwa anataka.
Yeah.
Na hajawahi kuniangusha nikampa hela akaiharibu au akaifanya vibaya.
La mwisho
Akinikopa hela lazima anirudishie.
kukopa.
Lazima anirudishie.
Baby Nai tunakopa kabisa.
Yeah, kuna unajua kuna muda namuomba hela ananipa, lakini kuna muda nikihitaji baby naomba nikope kwa sababu naye ana mambo, unajua bado kijana wewe ana malengo yake, huwezi kila hela ambayo unaichukua kwake usimrudishie. Sometimes unamrudishia.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe namkopa Baby Nai. Mimi mwenyewe nina mambo yangu mengine. Jambo hili hapa bado haijalipa hela hii, huku natakiwa nilipe huku, huku natakiwa nifanye hivi, nifanye hivi. Ili nisiumie sana, naambia Baby Nai yeye na biashara zake, mimi na biashara zangu. Naambia Baby Nai, hem nisaidie milioni 1. Nitakupa baada ya wiki 2. Yeye anajichekesha, anajichekecha, anajichekecha, anaona okay sawa.
Na lazima atoe.
Okay, shika hiyo hapo 1.5, ili moja isipofanya kazi, hii nusu ipo lakini hivi safi, mimi nafanya mambo yangu vizuri, namaliza fresh kila kitu. Inakuwa imepita.
Baby Nai yuko mtu mzima. Mkubwa huyo.
Ni ile kusapotiana. Unajua mtu mkipendana, mnaweka malengo, mnasapotiana. Cha msingi ujue tu mpenzi wangu hii hela anaenda kuifanyia nini, sio anaenda kuonga. Akionga hapo mtiti mkubwa. Ila kama anajua mpenzi wangu hii pesa anaenda kuipeka kwenye nini, na mume wangu anajua hii pesa nikimpa naenda kuipeka kwenye nini. Ya hivyo. Cha msingi nijue tu hii hela inaenda kwenye nini na nione. Sio naomba pesa afu nasikia upo wapi sijui upo hapo sasa.
Mtiti huyo.
Ya mkubwa sana. Mimi ni mkorofi sana bro. Mimi muhehe.
Eh.
Mimi mkorofi sana. Nishampiga nyembe mwanamke fulani hivi akanipeleka polisi nikatoa hela tu ya nanio ya kumtibia fresh.
Shida ilikuwa ni nini?
Ni shida hivyo hivyo.
Sasa habari za nyembe hapa ni za nini?
Shida hivyo hivyo.
Sasa kwa hiyo unamtisha brother.
Ah, kae kwa kutulia.
Asilete mambo mengine ya nyeusi.
Yaani kae kwa kutulia. Kifupi kutulia.
Mara mwisho brother kumwazima hela ilikuwa ni shilingi ngapi?
Masi mwezi mwanzoni.
Ilikuwa bei gani?
Aliniazima 500,000 na akanirudishia.
Karudisha baada ya muda gani?
Siku 4.
Sasa mbona siku chache sana brother?
Ya, jambo langu lilifanikiwa kwa haraka.
Siku nne tu.
Na mimi niliomba ni ile 5,000 kwa ajili ya wiki 2. Hela ni 500,000 kwa ajili ya wiki 2.
Si wanaume tunakaa nayo kidogo bwana, siku nne chache.
Sipendi kukaa mimi na madeni ya watu. Nilivyofanya jambo langu, unajua mimi ni mtu wa business. Ukiniambia hii mic unauza 5,000, nitasema oh, okay, nitatafuta mteja na ananunua mic kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo papo kwa papo nafanya hii, naweka hii, hii napata faida, hii naweka hapa. Chap chap, shughuli mingi. Habari ya kukaa kusubiria hela mwisho wa mwezi hiyo. Hiyo hapana.
Asi mfano kama nakukopa hela usiponirudishia na maana next time siwezi kukopa tena.
Lakini ni mmeo tu. Lakini ni mmeo.
Yaani kikubwa tunaelewana. Iko ndo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa.
I say brother, naona sifa kwanza kidogo, nikupe sifa kidogo ya watu wa Hehe. Mimi ninavyofahamu Wahehe ni watu ambao ni wakarimu, kitu cha kwanza.
Mpe sifa. Mpe sifa.
Ndugu zako wazee wasifie.
Nakwambia kwanza ni wakarimu, alafu ni wavumilivu na pia wanajua kupenda.
Ya, na sifa.
Kwa nadhani na wewe hicho ndo kitu ambacho unatakiwa ujivunie kwa nao.
Alafu mpe na sifa hizo.
Sasa umeshanipa sifa ya Wahehe. Aya, na yeye mpe sifa ya Wachaga wakoje?
Subiri kwanza. Mpe sifa hiyo, mempa ukarimu, wavumilivu, tuna upendo.
Nyingine utaongezea.
Mpe na sifa zingine za kwetu sasa zile ambazo kutuvuruga.
Kwamba mnakula mbwa.
Nyingine ongezea.
Ukituvuruga, labda niwaambie hivi, sisi Wahehe tupo hivi. Tunavumilia, wakarimu, tunapenda, Tuna heshima.
Mnajinyonga.
Tuna vitu vyote ambavyo sisi mwanamume ambayo mimi mwanamume huyu akinichiti nakwambia haya, tunahesabu makosa. Siku ya pili kafanya tena sawa, fresh tu. Sisi tunahesabu makosa. Kosa la mwisho nishakwambia beswela, beswela kuna mawili.
Ninyonge.
Niondoke zangu tu kiustaarabu, niache maisha yake. Au mimi sasa hivi hey, si hatujinyongi peke yetu. Mimi naanza na yeye na kuja kumaliza mimi mwenyewe. Hivyo tu.
Jaza la muziki hapo.
Mueleze sifa za Wachaga.
Ataeleza, lakini hapo naona una muziki mkubwa.
Mziki binadamu ni binadamu tu bwana.
Naona ushaambiwa kwamba ukifanya manani yako tu nalo
Kwamba nitanyongwa.
Yaani mimi naweza nikaenda kulipua, naweza kulipua hata biashara zake.
huwezi kunyongwa, lakini
Yaani hivyo tunakosa wote. Yaani si ana ofisi, naenda kulipua.
Lakini hapakuwa na haja ya kutishiana bwana, haya mambo achane nayo.
ni mmoja wa watu ambao wanajua sana kupenda, wanavumilia, lakini ni mmoja wa watu wakarimu.
Sana.
Yaani ndugu zake wewe ukimpelekea fresh.
Fresh. Hapo kazungumzia kwake, sijazungumzia kwangu. Mimi napiga watu visu, nakata watu na mashoka, naweza nikamchinja mtu.
Mwambie hivyo.
Sasa tuanze kuzungumza hayo mambo. Mbona nani hapa?
Mwambie hivi hivyo visu vichwa si mapanga bado yupo hapa anakaa hapa una hema hapa. Serikali iko hapa.
Naona wanyonga serikali kwa wapi?
Sasa venyewe na mimi sina yaani mimi nalipua biashara zako, naweza kalipota nyumba yako, tukajilipua.
Sasa serikali kwa wapi? Wewe serikali inaruhusu kulipua.
Sasa mimi tayari nishapanga langu na tunajilipua afu tunajilipua wote. Sasa hapo serikali iko hapa kati tayari tushalala hiyo.
Okay, Baby Nai, hebu tupe sifa kidogo za Wachaga ambao mume wako
Mimi Wachaga mimi nawajua vizuri kwa sababu hata baba watoto wangu mimi Mchaga.
Atuongelee baba watoto wako, tuzungumzie Wachaga.
Mimi Mchaga najua. Wachaga mimi nawajua vizuri.
Okay, tumzungumzie brother.
Nimeishi nao muda kwanza nawajua. Wachaga kwanza, sifa ya kwanza Wachaga. Sifa ya kwanza Wachaga wanajali, wana caring sana. Yaani hiyo ndio sifa ya Wachaga. Caring tu. Caring baba. Wana caring nzuri sana. Hiyo ndio sifa kuu ya Wachaga.